Na watazamaji, kuna maandamano ambayo yameshuhudiwa siku ya leo kule kwenye mahakama ya Milimani jijini Nairobi. Wanaharakati ambao wanamtetea mwanadada Rose Njeri walifurika pale mahakamani siku ya leo wakitaka mahakama iweze kumwachilia huyu mwanadada ambaye alikuwa ametengeneza website akitaka wananchi wazungumzie na kujadili kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2025. Siku tatu zilizopita huyu mwanadada amekuwa kizuizini pale police station jijini Nairobi na baadaye akatolewa pale na kupelekwa mahakamani siku ya leo ambapo ameshtakiwa sasa hivi na anaendelea kusikiza ile kesi dhidi yake. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na pia aliyekuwa Chief Justice David Maraga ni baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza siku ya leo wakitaka haki kwa mwanadada Rose Njeri. Na ukiingia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, watazamaji wangu, utapata ya kwamba Kenya kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X wameanza kutweet wakisema ya kwamba #FreeRoseNjeri. Na watazamaji wangu, nataka niwasomee hizi habari ambazo tunazipata kule mahakamani. Ni makosa gani ambayo huyu mwanadada ameweza kushtakiwa? Rose Njeri charged with unauthorized interference with computer systems, accused of creating website that sent mass emails to parliament website interfering with normal functions. Na ni siku ya leo watazamaji wangu, ambapo pale pale kwenye ile mahakama ya Milimani, naye gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya alikuwa amefikishwa siku ya leo kuendelea kusikiza yale mashtaka dhidi yake. Maji, kabla ziendelee zaidi, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka akizungumza siku ya leo baada ya kufika pale mahakamani Milimani akitaka haki na kuachiliwa kwa mwanadada Rose Njeri, kwa sababu kukamatwa kwake, watazamaji wangu, kuonekani kama kuna makosa yoyote. Ile ni website ambayo alikuwa ametengeneza kwa ajili ya kujadili finance bill. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amemdhuru, hakuwa amekosea mtu yoyote, na kwa hivyo viongozi kama Kalonzo Musyoka na kina David Maraga wako hapa siku ya leo kumtetea kuhakikisha kwamba ametolewa hapa mahakamani. Hebu joneni watazamaji, lakini kwanza na waomba watazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wakenya, Wakenya, elimu yetu Wakenya tupiganie. Na Njeri wetu. Wakenya, Wakenya, na Njeri wetu Wakenya tumtetee. Katiba yetu. Wakenya, Wakenya, katiba yetu Wakenya tutekeleze.
Tumekataa kufinyiliwa. Tumefinyiliwa miaka mingi sana. Kufinyiliwa, lakini sasa tunasema hatutaki, hatuogopi. Tunataka Rose Njeri.
So we are currently at Pangani Police Station. We arrived here early in the morning, only to be told she had just been picked up. We were just some few minutes past 7:30. Her lawyer, Sam, who has been there throughout, one of the lawyers for the Law Society of Kenya, who was representing her, was here some few minutes past 7:30, only to be told she had just been picked up. So we are trying to follow up and find out where she has been taken and where she shall be arraigned. And so we also ask our advocates in whichever courts that you'll be in today, please be vigilant so that if Rose is brought before whichever court, alert us so that we'll be able to ensure that she's well represented, or if you can, quickly be able to enter appearance so that she's not unrepresented. Thank you.
Struggle by the Kenyan GenZs, who have actually raised the conscience of the world, not just the region, the world. So for me and all of us in opposition, we are very clear that 25th will be a public holiday. And then the police, why keep Njeri? It could Even have given her a police bail. Now you are complicit in this heinous crime against humanity, because she's a human being. She's a Kenyan young lady entitled to all the freedoms under the Constitution. To the people of Trans Nzoia, we are with you. Some of us came prepared to represent both Governor Natembeya and Rose Njeri, a very young lady doing what every Kenyan should be able to do, have open conversation about the state of governance in our country, and just attempting to have a conversation about the Finance Bill 2025. There's nothing criminal about it. She has been apprehended and we don't know where she is. So we must remind the DPP and William Ruto that if you still believe this country is under the rule of law, please produce Rose Njeri with immediate effect and be able to face the consequences of acting against the Constitution. You cannot hold an accused, a suspect for more than 24 hours before producing them in court. This is the basic law of the land. And kama mulienda kule Homa Bay na munasema kwamba you have apologized to the Gen Zs. How do you apologize to the Gen Zs and you continue to harass them? So some of these things we are going to be dealing with. We are very clear about it, and we will not relent. Kenyans will not surrender. We've just seen one frustrated Kenyan here expressing his complete sense of despondency. We cannot afford it in our country. Maybe my friend the engineer can talk to you about this one.
Yes, thank you very much. I think just to say yesterday was Madaraka Day, and there can be no greater Madaraka for any Kenyan than the Madaraka to be able to participate in decision-making systems of your country, including the budget-making process, including the finance bill that will determine what happens in this country.
Yeah.
Rose Njeri is one of the heroes and heroines of this country that we need to celebrate, not to incarcerate.
Na mtazamaji, Finance Bill ya huu mwaka wa 2025 iko karibu kufika kwenye bunge la kitaifa, na wananchi hasa vijana wa Gen Z wameanza kuisoma na wameanza kuipinga. Lakini naye serikali, watazamaji wangu, inaonekana sasa hivi inataka kuwadhibiti na kuwazuia hawa vijana wa Gen Z wasiipinge hii Finance Bill ya mwaka 2025 kama tu vile ambavyo vijana wa Gen Z walijitokeza mwaka 2024 na kuingia kwenye maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka ule wa 2025. William Samoei Ruto amekuwa akisema kwamba visa kama vya kukamatwa kwa vijana wa Gen Z vitaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali yake, lakini siku chache baada ya matamshi yake, watazamaji wangu, ndio huyu mwanadada amekuwa akizungushwa kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Kuna Wakenya ambao wamekuwa wakitekwa nyara kwa njia ambazo zisizoeleweka. Kwa hivyo watazamaji wangu, bado vile vitendo ambavyo vinaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza vinaendelea kuwafanya wananchi waone kana kwamba William Samoei Ruto hawajali na hajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na mambo kama haya yakiendelea kutendeka, watazamaji wangu, ni aibu kwa serikali ya William Samoei Ruto, na wananchi wanaendelea kujitenga na William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.